Akisimama mwanasheria wakili nani mahakamani, unajua pale kazi ipo. Kwa yale madaha na umakini. Lakini pia mnajitofautisha kwa namna mnavyouanza mwaka wa kuadhimisha siku hii adhimu ya sheria. Sasa kwa sababu ni mara yangu ya kwanza kukutana na kundi lenu ndani ya mwaka huu, niwatakie heri ya miaka mipya miwili. Mmoja mwaka mpya wa kalenda wa 2024, lakini wa pili mwaka mpya wa sheria. Heri ya mwaka mpya. Nitumie fursa hii pia kukushukuru sana Mheshimiwa Jaji Mkuu kwa mara nyingine tena kunikaribisha kuwa mgeni rasmi kwenye shughuli hii adhimu. Asante sana. Katika siku hii ninawiwa kuwapongeza waheshimiwa mahakimu, wasajili, majaji wa Mahakama Kuu, majaji wa mahakama za rufani na watumishi wote wa mahakama kwa namna mnavyoendelea kutekeleza majukumu yenu. Ongezeko la imani ya wadau kwenu kutoka asilimia 65 mwaka 2015 mpaka asilimia 78 mwaka 2019 na asilimia 88 kwa mwaka huu wa mwaka jana 2023 kama ilivyoonyeshwa kwenye ripoti ya au taarifa ya REPOA, ni ushahidi tosha kwamba mnafanya kazi kubwa na kwamba mahakama inakwenda na mabadiliko, na ndio maana imani ya watumiaji wa mahakama na yenyewe inaongezeka. Hata hivyo, Mheshimiwa Jaji Mkuu, lile angalizo la REPOA na mimi nasisitiza liangaliwe kwa karibu zaidi. Lakini kama kawaida yenu katika kipindi cha wiki ya sheria, kwa kushirikiana na taasisi mbalimbali za serikali, mmetoa msaada wa kisheria na elimu kuhusu huduma zenu kwa umma na kueleza hatua mbalimbali zinazochukuliwa katika kuimarisha huduma za mahakama nchini. Ilikuwa ni wiki yenye manufaa kwa wananchi waliohitaji msaada wa kisheria. Hongereni sana. Nawapongeza pia TLS. Nimeona maoni, mapendekezo na maombi yaliyopevuka. Maturity inaonekana ndani ya TLS. Nilikuwa namsikiliza vizuri Sungusia alivyotulia na kumimina maneno ya hekima, na ameomba kwa ustaarabu mkubwa sana. Kwa hiyo nakupongezeni sana na yote tumeyasikia. Lakini katika hatua nyingine nishukuru sana wageni wetu wa kufunzwa masuala ya financial crimes kutoka UK na Ireland walioko hapa. Tunawaambia karibuni sana. Thank you very much. Sitosita pia kuwapongeza wanakwaya. Kweli ni kwaya ya kimahakama. Na kupongezeni kwa ujumbe mzuri na muafaka kwa siku ya leo. Nilikuwa nanong'ona na Mheshimiwa Spika nikamwambia hapa nataka kuanzisha ligi ambayo nitaidhamini mwenyewe. Ligi ya mihimili mitatu. Kwaya ya utumishi serikalini, kwaya ya mahakama na kwaya ya bunge. Tuone nani zaidi. Sasa wenyewe mtajipanga, lakini mimi nitadhamini hiyo ligi. Mheshimiwa Jaji Mkuu, nakushukuru kwa uongozi wako mahiri unaoleta mabadiliko chanya katika utoaji wa huduma za mahakama na kuendana na dhamira ya serikali ya kuendelea kuimarisha mifumo ya utoaji haki nchini. Hivyo mafanikio uliyoyabainisha kwenye hotuba yako yanaonesha mwelekeo mzuri na kwa kweli yanatupa faraja. Hongereni sana. Kauli mbiu ya maadhimisho mwaka huu inasema umuhimu wa dhana ya haki kwa ustawi wa taifa, nafasi ya mahakama na wadau katika kuboresha mfumo jumuishi wa haki jinai. Hapa nafarijika kwamba mahakama imejidhatiti kutimiza wajibu wake katika maboresho ya mfumo jumuishi wa haki jinai kama ilivyoelezwa kwenye hotuba ya Jaji Mkuu. Mwelekeo huu ni mwendelezo wa utekelezaji wa mapendekezo ya Tume au Tume ya Haki Jinai unaofanywa na mahakama na taasisi nyingine za haki jinai. Serikali kwa upande wetu tunaendelea na mkakati wa namna ya kutekeleza mapendekezo mengine ya kisera na kisheria. Ibara 120 ya Ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 20 mpaka 2025 inaitaka serikali pamoja na mambo mengine kuchukua hatua zaidi ya kupunguza mrundikano wa kesi mahakamani, kuimarisha vyombo vya sheria kwa kuongeza wigo wa huduma za utoaji wa haki nchini na kujenga mifumo ya TEHAMA ya kuendeleza kuhimiza matumizi yake na kuendeleza kuhimiza matumizi yake katika utoaji wa haki. Katika kutekeleza maelekezo hayo ya ilani ya uchaguzi, serikali imeendelea kushirikiana na mahakama kutatua changamoto mbalimbali zinazoikabili mahakama kwa lengo la kuongeza ufanisi, na mambo yote yamesemwa hapa na Mheshimiwa Jaji Mkuu. Lakini vile vile Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali na ameeleza ya upande wao. Pamoja na uwekezaji mkubwa kwenye TEHAMA kama ilivyoelezwa vizuri, serikali pia imeendelea kuimarisha utendaji wa mahakama kwa ujenzi wa majengo ya kisasa ya mahakama maarufu kama vituo jumuishi vya kutolea haki na kuongeza idadi ya watendakazi kila hali ya uchumi inaporuhusu. Kwa mfano, idadi ya majaji wa mahakama ya rufani imeongezeka kutoka 16 mwaka 2021 hadi majaji 35, lakini nadhani ni zaidi ya hapa. Ni zaidi ya hapa 35. Aha, pamoja na jaji mkuu. Hili ni ongezeko la asilimia 118. Aidha, idadi ya majaji wa mahakama kuu imeongezeka kutoka 63 mwaka 21 hadi 105 mwaka 23, ongezeko la asilimia karibu 67. Vile vile idadi ya mahakimu wa kazi imeongezeka kutoka 1098 mwaka huo wa 21 hadi mahakimu 1146 kwa mwaka jana. Ni matazamio yetu kwamba uwekezaji mkubwa uliofanywa kwenye ujenzi wa majengo, utengenezaji wa mifumo ya TEHAMA na ongezeko la idadi ya majaji na watendaji kazi utajidhihirisha kwa kuongeza ufanisi zaidi na wananchi wataona utofauti huo. Uzuri ni kwamba hata ripoti ya REPOA imeona utofauti huo na wameona kuridhishwa kwa wananchi na huduma za mahakama. Kwa na hapa napo nataka niwapongeze. Mheshimiwa Jaji Mkuu, hotuba yako ilikuwa na masuala mahsusi na yale ya ujumla. Kwenye masuala mahsusi, pamoja na mambo mengine, ulibainisha hatua kubwa zilizopigwa katika matumizi ya TEHAMA. Umetoa mapendekezo kuhusu hatua za kuchukua katika kuunganisha mifumo ya TEHAMA miongoni mwa taasisi za haki jinai. Na vile vile umependekeza iundwe timu ya pamoja ya wadau wote wa haki jinai ili kuangalia njia bora ya kuunganisha mifumo yao ya TEHAMA. Huu ni ushauri mzuri. Hatua hii sio tu itapunguza hali ya mifumo kutosomana, bali pia itaongeza ufanisi wa kazi baina ya taasisi zote husika. Hivyo tumelipokea, na hapa namuona waziri wangu CRS Utumishi na Utawala Bora na katibu mkuu wako hapa. Naomba kupitia IGA mzidishe ushirikiano na Wizara ya Katiba na Sheria, waziri yuko hapa, muendelee kuratibu utekelezaji wa pendekezo hili haraka iwezekanavyo. Mheshimiwa Jaji Mkuu, umezungumzia pia suala la maslahi ya watumishi wa TEHAMA katika mahakama. Nakubaliana na maoni yako kwamba watumishi hao waangaliwe vizuri, kwa sababu wamekuwa sasa ni nyara ya mahakama, wanawindwa. Kwa hiyo muangalie vizuri. Ni imani yangu kuwa hili liko ndani ya uwezo wa mtendaji mkuu wa mahakama. Ni vizuri kubuni mbinu za kutoa motisha kwa watumishi hawa na wengine wanaofanya kazi zao kwa ubunifu, uadilifu na weledi, wanaowezesha taasisi kuongeza ufanisi. Sasa msipowatunza, wengine wanaowatolea macho watakuja kuwachukua na kuwapa madonge manono, na nyie muanze upya. Na mkianza upya mtarudi pale mlipofikia, mtarudi nyuma.
Mheshimiwa Jaji Mkuu, nikigusia masuala uliyoyaita ya jumla, ulizungumzia mfumo wa haki jumuishi kwenye mambo mbalimbali kama yalivyoainishwa kwenye ripoti ya Tume ya Haki Jinai. Baadhi ya maswali hayo ni kuongeza bajeti ya vikao vya mahakama, matumizi ya adhabu mbadala na hitajio la kutunga sheria ya dhamana. Serikali tayari tumeunda timu ndogo inayotuandalia mpango kazi wa utekelezaji wa mapendekezo ya Tume ya Haki Jinai kama mlivyomsikia Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali. Lakini pia Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali, lile ombi lako la vituo jumuishi vya sheria sasa lionekane kwenye mpango kazi huo ili ikatekelezwe pamoja na yale mtakayoleta kwenye mpango kazi wa kutekeleza mapendekezo ya Tume ya Haki Jinai. Sasa bila shaka yote yaliyoainishwa yatazingatiwa kikamilifu. Mheshimiwa Jaji Mkuu, hotuba yako imegusia juhudi za kuimarisha upatikanaji wa huduma za kisheria kwa wananchi wasio na uwezo kupitia Mama Samia Legal Aid Campaign. Mazingira ya jamii yetu yalitulazimu kuanzisha programu hiyo. Kama alivyosema Mwanasheria Mkuu wa Serikali, malalamiko ni mengi, kila pembe kuna malalamiko. Tukaona kama serikali kuna umuhimu wa kuanza na kampeni hii, lakini tunashukuru kwamba kampeni hii imepokelewa vizuri kwa wananchi. Na niseme kwamba kampeni hiyo inaendelea vizuri, na kwa jinsi ilivyopokelewa ni wazi kuwa kuna uhitaji mkubwa wa msaada wa kisheria hapa nchini. Tayari kampeni hiyo imewafikia wananchi 383,293 katika mikoa 6 ya Dodoma, Manyara, Shinyanga, Ruvuma, Singida na Simiyu. Kupitia kampeni hiyo, migogoro takriban 511 ilitatuliwa. Aidha, kampeni imetusaidia kubaini maeneo yepi yana migogoro mengi zaidi kwenye jamii zetu, na tumebaini kwamba maeneo ya ardhi, matunzo ya watoto, ndoa, mirathi, ukatili wa kijinsia na madai ndio maeneo yenye malalamiko makubwa sana. Sasa nitake Wizara ya Katiba na Sheria kwa kushirikiana na wadau kutekeleza kamilifu mfumo wa utoaji wa msaada wa kisheria kwa mujibu wa sheria zilivyo. Hili ni jambo jema, na kama wasemavyo wadau wa msaada wa kisheria kwamba legal aid is not an expense but an investment to social justice. Kwa tafsiri sio rasmi ni kwamba msaada wa kisheria si gharama, lakini uwekezaji kwenye haki za watu. Hivyo wale wote wanaoguswa na haki za jamii tunaomba wajitokeze kuunga mkono jitihada hizi. Hapa tunawekeza kupatikana kwa haki za watu. Jambo jingine uliloligusia Mheshimiwa Jaji Mkuu ni ushirikiano katika kujitathmini na kubaini mapungufu yetu katika taasisi zetu, nami nakuunga mkono kwenye hilo. Kama ulivyofanya kwa REPOA, niombe taasisi nyingine zote tushirikiane kwenye kujitathmini, kubaini mapungufu na tuchukue hatua kwa pamoja kurekebisha mapungufu tutakayoyabaini. Mheshimiwa Jaji Mkuu, kama nilivyokwisha elezea, jitihada kubwa zimefanyika kwa lengo la kuimarisha mfumo wa haki jinai. Na kwa kuwa tunaendelea na mchakato wa kuimarisha mfumo wa haki jinai hapa nchini, niliona itakuwa vyema hotuba yangu leo, kwa kuwa ni hatua za haki jinai zinaendelea, tunasubiria mpango kazi ili tuutekeleze kuelekea kwenye upatikanaji vyema, mtiririko mwema wa kupatikana kwa haki. Nimeona nichokoze pia kuangalia vile vile umuhimu wa kuimarisha mfumo wa haki madai. Na kwenyewe pia kuna malalamiko, kesi zinacheleweshwa, mzunguko ni mkubwa, hatua kwa hatua. Kwa mfano, katika mahakama za wanasema kwamba inachukua hadi miezi 12 kwa shauri lililoko katika mahakama ya wilaya na mahakama ya hakimu mkazi kusikilizwa hadi kuhitimishwa. Na kwa upande wa mahakama kuu, sijui baada ya marekebisho haya kuchukuliwa, lakini inachukua hadi miezi 24 kwa shauri kusikilizwa hadi kutolewa hukumu. Sasa hii Inachukua muda mwingi wa wadau wanaohusika kwenye mashauri haya na wanapoteza muda wa kufanya mambo mengine muhimu kwa jamii. Kwa niombe sana na huko nako kutupiwe jicho, kufanywe maboresho na haki kwa upande wa madai iweze kupatikana. Jambo jingine ambalo kwa mara nyingine nataka kulitilia mkazo ni kuharakishwa kusikilizwa kwa kesi za kibiashara. Tunapovutia mitaji na uwekezaji nchini na kufungua fursa za kibiashara, tunatambua kwamba uwekezaji huambatana na masuala ya kisheria na migogoro ya kibiashara. Ni vyema kwa mahakama zetu kutoa umuhimu kwa mashauri ya aina hiyo pia. Mheshimiwa Jaji Mkuu, ibara ya 107A kifungu kidogo cha pili A mpaka E ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeweka kanuni za kuzingatiwa pindi mahakama zinapotoa uamuzi wa mashauri mbalimbali. Kanuni hizo ni kutenda haki kwa wote bila kujali hali ya mtu kijamii na kiuchumi, kutochelewesha haki bila sababu ya msingi, kukuza na kuendeleza usuluhishi baina ya wanaohusika katika migogoro na kutenda haki bila kufungwa kupitia kiasi au kasi ya masharti ya kiufundi yanayoweza kukwamishwa kutenda haki. Hapa Mheshimiwa Jaji Mkuu, nataka ni kupongeze tena wewe na mahakama kwamba hatua nyingi hizi mlizochukua zimekwenda kupunguza mambo mengi kati ya haya tuliyoyasema. Ucheleweshaji wa kesi umepungua kwa kiasi fulani, lakini pia mmeanza kuchukua hatua za usuluhishi kupunguza muda wa kesi kusikilizwa kwa muda mrefu mahakamani. Lakini pia unapochukua hatua za usuluhishi unaharakisha kupatikana kwa haki na haileti machungu na maovu. Unajua, hukumu inaleta machungu na maovu kwa anayehukumiwa, kwa yule ambaye haki haiendi upande wake. Lakini usuluhishi wote wanakubaliana, kwa hiyo inaondosha machungu na maovu. Kwa ningeomba sana kwamba tuifuate ibara ile ambayo nimeisoma, ambayo ina mambo manne. Moja likiwa ni kutenda haki kwa wote, kutochelewesha haki, kutofungwa na masharti ya kiufundi kupitia au kupita kiasi, na kutoa kipaumbele katika usuluhishi. Hivyo Mheshimiwa Jaji Mkuu, majaji, mahakimu na mawakili wa serikali na wa kujitegemea, tukitekeleza ibara hiyo kwa dhati, maana yake tunajiepusha na kuahirisha mashauri mengi mara kwa mara, na hatutatumia muda mrefu wa mahakama kushughulikia masharti ya kiufundi na kuwekeana mapingamizi yasiyo au yasiyoisha. Sababu tukienda kwenye mahakama huko, wenzetu ni mafundi sana wa kutumia vipengele vyenu, mapingamizi mengi, na kila mapingamizi yakiwekwa, jaji inabidi ahirishe, aende kwanza akaangalie pingamizi linasemaje, apange tena tarehe. Kwa hiyo tukienda kwenye usuluhishi, haya yote yanaondoka na mambo yanakwenda kwa haraka zaidi. Mheshimiwa Jaji Mkuu, upo uhusiano mkubwa kati ya haki na maendeleo ya kiuchumi. Tunapoendelea kuvutia mitaji nchini na kuongeza fursa za uwekezaji, ni lazima tuishi na kuzungumza lugha ya kibiashara na uwekezaji. Mwekezaji anathamini sana muda, kwani muda ni mali, na hapa namaanisha mwekezaji wa ndani na yule wa nje. Na ndio maana ni lazima mitazamo ya wadau wa mahakama nchini ijielekeze kwenye kupunguza muda unaotumika kwenye mashauri, ili wananchi watumie muda wao kwengine kwenye masuala ya uzalishaji. Lakini pia nataka nikupongeze kwa hatua mlizochukua za sasa kuanza kufundisha mahakimu wetu na majaji masuala ya financial crimes kama mlivyofanya ndani ya wiki hii, na wataalamu wetu wako hapa. Lakini nakumbuka kule nyuma pia mliwahi kukaa na kuangalia mtayatizama vipi masuala ya uwekezaji. Sasa haya yasiwe yanafanywa mara moja na kupita, lakini yawe yanafanywa muda baada ya muda. Nashauri mahakama ziwe mstari wa mbele katika kukuza na kuendeleza usuluhishi baina ya wanaohusika katika migogoro, na endapo Wanaohusika wakilazimika kuendelea kupata haki mahakamani badala ya usuluhishi, basi mahakama zisaidie mashauri yaishi mapema bila kuathiri ubora wa hukumu zinazotolewa. Mtakubaliana nami kwamba usuluhishi tofauti na mahakama, kama nilivyosema, hauachi makovu ya hasira, hivyo kutoa nafasi ya mahasimu kuendelea kufanya kazi pamoja licha ya kutofautiana. Kwa hiyo ndugu zangu, suluhishi unaweza kuwa ni njia nyingine ya kuimarisha haki madai. Nitoe rai kwa vituo vya sheria nchini pamoja na shule ya sheria kuongeza kasi ya kuandaa wataalamu katika tasnia ya usuluhishi nchini. Aidha, niitake Wizara ya Katiba na Sheria kukaa na wadau wa usuluhishi na kubainisha maeneo yanayotakiwa kufanyiwa kazi zaidi, ikiwemo uwezekano wa hitajio la kutunga sera ya usuluhishi. Kwa upande mwingine, mawakili nao waanze kuiona fursa hii na kutafuta namna ya kunufaika nayo. Nchi nyingi zinazovutia mitaji na uwekezaji, mwelekeo wake ni utatuzi wa migogoro kwa njia za usuluhishi. Ni wakati muafaka nasi taifa kama taifa la Tanzania tujielekeze huko. Mheshimiwa Jaji Mkuu na ndugu zangu, mnafahamu kwamba kwa mujibu wa ibara ya 107A kifungu kidogo cha kwanza cha Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mamlaka yenye kauli ya mwisho wa utoaji haki nchini ni mahakama zetu. Hivyo mahakama ina dhima kubwa katika kutekeleza jukumu hili. Waheshimiwa majaji na mahakimu, katika utendaji kazi wenu mnapaswa kukumbuka kwamba kazi ya kutoa haki ni kazi ya Mungu, hivyo mnawajibika kuifanya kwa uadilifu mkubwa. Mimi naamini ukitoa hukumu kwa dhulma, unajua kabisa kwenye nafsi yako kwamba umedhulumu haki ya mtu au haki ya jamii. Alisema mmoja wetu hapa kwamba maandiko matakatifu yanatuambia dhambi ni aibu kwa jamii, na ukitoa hukumu ya dhulma umetenda dhambi na unaipelekea jamii aibu. Kwa nini aibu? Kwa sababu inawezekana kabisa uliyemdhulumu kwenda jela bila kosa ameacha familia, watoto na ndugu wategemezi. Sasa wakikosa wa kuwahudumia ni aibu kwao, wanaathirika, wanahangaika, ni aibu kwao. Kwa hiyo umefanya aibu kwa jamii. Sasa niwaombe sana kuzikanya nafsi zijiepushe kutoa hukumu za dhulma. Mafundisho ya Kikristo na yale ya Kiislamu yanatufundisha kuhusu umuhimu wa haki. Biblia katika Mithali sura ya 14 mstari wa 34, na ametaja mmoja wetu hapa, inasema haki huinua taifa. Na kwa upande wa dini ya Kiislamu tunaambiwa kwenye haki usisimamishe batil, na kwenye batil haki haisimami. Kwamba kwenye haki iwe haki na kwenye batil iwe batil, tusivichanganye. Na unapochukua nafasi ya haki ukasimamisha batil, basi umeshafanya dhambi na ile aibu kwa jamii itakuandama. Ndugu zangu majaji na mahakimu, ninyi nyote mliapa kwa kushika vitabu vya dini zenu, hivyo mnalazimika kusimama katika misingi ya haki kama miongozo ya dini zenu inavyotaka, pamoja na imani zenu za dini, lakini pia katiba ambayo ndiyo sheria mama katika ibara 107A imeweka kanuni za kuzingatiwa, na moja ya kanuni hizo ni kutenda haki kwa wote bila kujali hali ya mtu kijamii na kiuchumi. Hivyo mnadhima kote kote, mnadhima mbinguni ya kutenda haki, lakini mnadhima hapa duniani ya kutenda haki kama mnavyotakiwa na katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo neno la kuondoka nalo kwenye kilele cha wiki hii ya sheria ni kutenda kwa haki. Mheshimiwa Jaji Mkuu, nirejee kutambua na kupongeza hatua kubwa za kimageuzi zilizofanyika kwenye muhimili wa mahakama. Serikali Inaendelea na itaendelea kuchukua hatua mbalimbali katika kuimarisha utendaji wa mahakama nchini. Ulisema kwenye matakwa ya kisiasa basi lolote linawezekana. Nami nataka nikuhakikishie kama mkuu wa nchi kwamba bado nasimama na kutaka haki ya watu isimame. Kwa hiyo takwa la kisiasa lipo na tutajitahidi kutafuta rasilimali za kukuwezesheni muweze kusimamisha haki vyema. Serikali itaendelea kusisitiza umuhimu wa mahakama kutofungwa na masharti ya kiufundi na kuhimiza matumizi ya usuluhishi. Nirejee pia rai yangu kwa mahakimu na majaji kusimama daima katika misingi ya haki. Nihitimishe hotuba yangu kwa kumshukuru tena Mheshimiwa Jaji Mkuu kwa kunialika kwenye shughuli hii iliyofana. Niwashukuru pia wananchi wote mliohudhuria na mnaofuatilia kupitia vyombo mbalimbali vya habari. Ni matumaini yangu hotuba hii itakuwa na mchango katika utendaji kazi wa wadau wote wa mahakama nchini tunapoanza rasmi mwaka wa mahakama, na itawakumbusha kufanya kazi kwa kuzingatia viapo vyenu. Naposema wadau wote wa mahakama ni pamoja na wengine wanaofanya kazi nao, mwanasheria mkuu, DPP, polisi na wote waliotajwa na wanakwaya kama ni wadau, basi haya mwende mkayazingatie.